Jamani, wanawake wa Tanga Zanzibar mtatuua.
Yaani mnatufanya jamani tuende peponi, tuko tunashangilia.
Yaani wanawake wa Tanga Zanzibar mnafanya sisi wanaume tuendelee kuishi maisha marefu, tupendeze, tushine.
Hey. Tunajikuta umri umetokomea gizani, lakini bado tunaonekana wabichi
Mwanamke wa Tanga kwanza si mchoyo.
sana.
Kwanza ukimwoa mwanamke wa Tanga unakula mara mbili.
Mchana unakula chakula chenye mboga saba na usiku chakula cha usiku unakula, alafu vigezo na masharti mjio uko pale pale.
Ehe. Iko wazi. Vimezingatiwa pale pale. Alafu tunachopenda zaidi, hata akiwa anaumwa na kichwa pale maskini,
Mweleze kwambia, baby, funua tu habaya yote yako jamani,
yes, ndani. Na Wazanzibari ni hivyo. Wazanzibari unakuta pale mpigo ushungi wake, ikifika usiku wewe unafunua tu ndani
unafunua tu jamani, mambo haya hapa, alafu anakusalimia kwa bakshish
kabisa. Jamani, wanawake wa Tanga Zanzibari, alafu mnapika jamani, mnaunga.
jamani, mbona mnataka yaani mchele unaoshwa na nazi,
Kuna hawa matapeli wakipikia chapati mapembe, toka hapo
majangili mnatupigia chapati za trapeza, toka hapo.
kwenda kwanza, chakula kinazidisha chumvi.
Umekaa kama mbuni aliyopoteza mdomo.
Haya, tunaomba tuulize swali moja. Unaumwa kichwa kule sisi nani panahusika nini?
Yaani unapoumwa kichwa kwenye sukari panahusiana nini?
Panahusiana nini kabisa?
Alafu utoe mjio unajifanya umenuna.
Alafu mlio kitapeli kabisa.
Jamani, tunaona kabisa, najua kabisa hapa sija perform vizuri.
Ni mlio wa kitapeli.
Huo mjio mbona umekuwa mkubwa?
Toka hapo, matapeli wakubwa, kizazi cha Yuda Iskarioti.
Haraka tuka kwenda baraba.
Jamani, Wazanzibari na Tanga, umbuje
Mbuje nikuhokebe.
jamani.